Na hiyo ndio law ya uchumi, philosophy ya uchumi. Tengeneza wengi wawe na vichache na wachache wawe na vingi. Sasa ukiitoa hiyo, dunia iko huru, hamna vita my brother, I'm telling you.
Kwa nini watu wenye upeo mkubwa mnakubali kutawaliwa na watu wenye upeo?
Hatukubali kutawaliwa, tunashangaa.
Kwa nini mnashangaa badala ya kufanya kitu?
That's why kuna kitu kinaitwa an owl on the edge, knowledge.
Tuingie kwenye hilo uliosema kwamba watu wenye uwezo wa kufikiri hawana uwezo wa kutawalika. Na hizi system ziliwekwa ili tutawalike.
Yes.
Hauoni kwamba binadamu kutawalika ni kitu muhimu kuliko sometimes uwezo wa kufikiria kila mtu?
Ni kosa kubwa kutawala watu wengine, kosa kubwa sana, kwa sababu unawafanya wasiishi ukuu wao, na watu wakiishi ukuu wao hawana mabaya, ila ukiwanyima kuishi ukuu wao wana mabaya.
Kwa nini?
Mimi nataka nikuhakikishie, watu wote waliofungwa jela hawana hatia.
Wote.
Take it from me, wote.
Wote.
Unajua professional mimi ni psychologist. Jela huko mimi nimeenda sana kuzungumza na wafungwa na maabusu sana. Laiti mahakama zingekuwa zinahukumu watu kwa kutumia upeo wa juu wa uelewa, watu wengi wasingefungwa jela, ila wangeanzia kufungwa wazazi wao, walimu wao na watu wote wanaozunguka, viongozi wao wa kidini, wote wangehusika katika kufungwa. Kwa jela zisingetosha. Hawa watu mnaowafunga jela hapa, mnafunga tu ka outcome kadogo, kwa sababu jamii nzima imehusika kuwa design ya watu kuwa hivyo. Mimi nasema imewafuga kuwa hivyo. Ndio maana mimi nikitembelea kwenye shule hizi mnaita shule za msingi na sekondari, nina uwezo kabisa kukupointia watoto watakao kuwa wahalifu maishani mwao, watoto watakao kuwa malaya, makahaba maishani mwao on the first day. Kazi ambayo mwalimu wa darasa ndiye anatakiwa kufanya, they don't do it, kwa sababu mtoto toka akiwa mdogo anaonesha kabisa huyu atakuwa mhalifu kutokana na programu ambazo amekuwa programmed na wazazi wake. Kwa hiyo mtu akija kutokea matokeo baadaye utalaumu kwamba amefanya makosa. Unatakiwa walaumu waliomtengeneza kwamba hawa ndio wamemtengeneza, wanatakiwa kufungwa wote. Kwa mimi ningekuwa hakimu, watu wa kwanza wangekuwa wanafungwa ni wazazi wa watu.
Ukisema hivyo inaonekana kwa namna fulani ni kwamba jamii isingeweza kufunction, kwa sababu lengo la baadhi ya vitu vya kufanyika vinapofanyika ili dunia iweze kwenda, kwa maana ya binadamu, maisha yetu.
Sasa haijaenda, si unaona vita, si unaona watu wanatawalika, vita iko Kongo.
Vita zipo, haziwezi kuisha duniani.
Vita zitaisha ukiwaacha watu wawe huru.
Unawezaje kuthibitisha hilo?
Vita zitaisha tukikuacha uishi kwenye ukuu wako, vita zitaisha. Maana tu ukikuacha uishi kwenye ukuu wako utagundua kwamba money is not real. It's a game. Sasa watu kwa nini wanapigana vita? Kwa sababu wamekuwa designed kwamba money is real, which is not true. Pesa sio real. Ndio maana Marekani ana print hela anytime anataka. Sisi hatuwezi kuprint hela. Kwa watu wana struggle kwa kitu ambacho ni illusion. Wewe unakuja kazini kwa sababu ya illusion ya kitu kinaitwa hela. Na ukiikosa unakuwa irritated, unakuwa na frustration. Uongo kweli? Baba mwenye nyumba anakudai kiasi kana kwamba anakudai kitu real, wakati anakudai karatasi. Sasa ukiwafanya watu wawe huru, waweze kuishi kwa utimamu wao bila kutawalika, hawatalilia hela, maana watakuwa na uelewa kwamba money is not real. Hawatahofia kufa, maana watajua maisha ni uyoga na dunia iko salama. Na hakuna mtu atakuwa na muda wa kunyang'anya kitu cha mtu mwingine, kwa sababu watu wataishi kwenye fruition na wataona kila kitu kinatosha kwa ajili ya watu wote. Kwa mambo yote mabaya yanatokea kwa sababu watu wametengeneza scarcity, na hiyo ndio law ya uchumi, philosophy ya uchumi. Tengeneza wengi wawe na vichache na wachache wawe na vingi. Sasa ukiitoa hiyo, dunia iko huru, hamna vita my brother, I'm telling you. Hakuna vita. Mtu yote aliyesoma uchumi anajua kwamba mambo yote yanaendelea duniani kwa sababu ya sheria iliyowekwa kwenye economics, kwamba wengi wawe na vichache na wachache wawe na vingi, ili tuweze kutengeneza thamani ambayo haipo. Illusion. Kwa hiyo ukiwafanya watu wawe huru, waishi kwenye ukuu wao, hakuna vita, I'm telling you.
Okay, hivyo vitu vinafikirisha kama ulivyosema, lakini tunakubaliana kwamba pesa ilivyowekwa, kwa mfano tunatumia pesa ya Marekani kwa sababu kadhaa duniani, na ilikuwa ni ili binadamu waweze kuungana duniani na tukafanya kitu kimoja.
Yes.
Kuna story ndefu behind hapo, lakini vyovyote unavyoiita wewe ni illusion, imefanya mambo yanaenda. Bila hiyo pesa Usingefika hapa, tusingeweza kukaa hapa leo. Kwa maana ya nauli. Au na ndio maana nilikuwa natamani
Mimi ningefika, maana unajua kutumia ungo, wewe hujui.
exactly. Tunakuja kwenye hiyo
Wewe hujui. Sasa mimi sitegemei hela kwenda sehemu.
topic. Kuna filamu kabisa nimeiandaa. By the way, ni wazo ambalo nilishaongea na timu yangu hapa kwamba ingekuwa vipi endapo baadhi ya teknolojia tungezitumia, kwamba tukawa tuna mabasi ya mwendokasi yanaenda na airport, lakini pia kukawa kuna stendi nyingine ambayo unaenda unatokea upande wa pili unafanya issue zako Dodoma unarudi hapa. Sasa ile ni elimu ambayo ipo. Lakini unafahamu kwamba kila mtu akiwa na elimu kwa hiyo level ambayo unaisema wewe, kila mtu, hakutakuwa na mtu ambaye anamtuma mwenzake. Basi
Unamtuma kwa sababu gani?
unataka kufanya kila kitu mwenyewe.
Unamtuma kwa sababu gani? Unajua unatuma watu kwa sababu you don't know what you don't know. I wish you could.
Okay.
Wewe unatuma watu kwa sababu unajua huna watu wa kutuma. Lakini mimi najua una watu wa kutuma na hujawahi kuwatumia na utakufa hujawahi kuwatumia. Kama wengine ambavyo wanadhani kutuma watu is real. Ila mimi najua una watu, na hata hivyo vitabu vyako vya dini unavyovizungumza, ulivyozungumza mwanzo, vimekuandikia kabisa kwamba wewe una wasaidizi, ila hujawahi watumia na haujui kuwatumia, maana hujawahi kujua lugha ya ulimwengu huu. Yeah. Kwa hiyo watu wakiwa na upeo wa uelewa, kinachokutisha ni hofu ambayo umeshauziwa. Lakini I'm telling you, dunia ingekuwa sehemu salama ya kuishi kama wale wahuni wachache wanaotaka kutawala wengine wangepevuka. Na watu wengi mnaamini watu wanaowatawala basi wana upeo mkubwa wa akili. Hawana. Kwa sababu mtu ukiwa na upeo mkubwa wa akili huna hamu ya kutawala watu, ila una hamu ya kuwaona watu wakiwa huru. That's how it is. Kwa ogopa sana watu wanaotaka kutawala wenzao. Ni watu wenye upeo mdogo sana wa akili. Ndio maana tuna matatizo.
Kwa nini watu wenye upeo mkubwa mnakubali kutawaliwa na watu wenye upeo mdogo?
Hatukubali kutawaliwa, tunashangaa.
Kwa nini mnashangaa badala ya kufanya kitu?
That's why kuna kitu kinaitwa an owl on the edge, knowledge. Ukishatoka nje ukawa an owl on the edge, we wonder.
Unakuwa unashangaa, lakini unaishi kwa halisia kutengeneza.
Nashangaa. Yaani nashangaa kwamba huyu mtu kwa nini haelewi kwamba anachokifanya ni kitu cha kijinga. Sio kwamba anatawalika.
Lakini
Sitawaliki kwa sababu sienda kwenda nyumbani kwake kumuomba chakula. Sijawahi kwenda kumuomba nyumbani kwake kumuomba kupumua.
unafuata sheria.
Kwa sitawaliki, yani tawali.
COVID ilivyokuja ulikuwa unafanya shughuli zako kama kawaida.
Vizuri kabisa. Tena nasikitika kwamba mtu wa kwanza kukutwa na COVID kabla hajatangazwa mimi nilikuwa nimekaa naye meza moja. Na alivyotangazwa mimi sikutafutwa.
Lakini ukwenda kuna shughuli zako nyingi za kijumla za kijamii zilikuwa.
Zote nilikuwa nafanya, nasikitika kusema hivyo.
Okay, imagine tupo watu kwenye jiji la Dar es Salaam, labda tungekuwa watu 700 au buku ambao walikuwa na uhuru ambao ulikuwa nao wewe. Unahisi lazima sama wangeshindwa kuendesha hiyo shughuli yao.
Unajua my brother, nikwambie, ukishauziwa hofu, na ndio maana media zilifanya kazi kubwa ya kuuza hofu. Sasa hii nikwambie tu, ukishauziwa hofu, sehemu yako ya kati ya mwili inaitwa growth part of the body inafunga. Inapofunga unakuwa kwenye reaction mode. Ukiwa kwenye reaction mode, kuisha habari yako.
Okay.
Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinafanyika, ukitaka kuwatawala watu unawauzia hofu, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kusikia. Watu wengi wanadhani wana masikio wanasikia, hawasikii, wanatafsiri mambo yanayowaingia. Ila ukiwa na uwezo wa kusikia utajua hapa nauziwa hofu. Ndio maana unaona mataifa hayo mnaita makubwa, kabla hajafanya vita na taifa lolote, wanaanza kuuza hofu kwenye media. Na media maana yake nini? Medium. Si unaelewa? Medium. This is the media. Media sio hizi sijui mmeweka madishi. That's not a media. Media ni hapa. Your inner power. Ile inapokuwa imeondolewa ile space, then you are ready to be attacked. Hiyo ndo maana ya media. Hivi vyombo mnaita vya habari havikuanzishwa kwa ajili ya habari, vilianzishwa kwa sababu za kijasusi. Watu waanze kukupiga in the media, middle meditation, middle attention. Tukisha kutolea umakini wakati, you are done.
Kwa nini unatumia Maneno ya Kiingereza sana kutafsiri vitu.
Kwa sababu ndio yamekuwa designed hivyo.
Sio kweli.
Kwani nyewe mlianzisha vyombo vya, mlitengeneza madishi wapi kwa Kiswahili?
Kiingereza, by the way, Kiingereza kilikuja kuwa late. Kirumi kimewahi kuwa ni lugha ya dunia.
Si kweli, hamna Kiingereza. Hapa tunaongea Kirumi tu.
Meditation Kiingereza.
Ni Kirumi hicho.
Umegundua vitu vingi huwezi kuvithibitisha hata.
Sio, siwezi kuthibitisha. Wewe ndio umekariri kwamba meditation ni Kiingereza. Mimi nakwambia ni Kirumi, sio Kiingereza. Maana Kiingereza ni Irish English na haizungumzwi hivi unavyozungumza.
Okay. Irish English unaizungumzia kwa maana ya jiografia.
Na inaitwa English, sio jiografia.
Lakini UK ni jumla ya mataifa manne.
Sasa nakwambia hivi, Irish English ile ndio Kiingereza. Hizi zingine ni Kirumi. Kilicho ni sawa na useme Kiswahili kinachozungumzwa Kongo, Kenya, Uganda, Nigeria. Chote ni Kiswahili ila una nani yake ni tofauti.
Nafikiri ni nature ya lugha kuharibika na kuzaliwa.
Lugha haiharibiki my brother. Ni mwalimu wako wa lugha alikwambia hivyo, wa Kiswahili na Kiingereza. Bahati mbaya mimi nimesoma linguistic.
Okay.
Kwa hiyo naelewa anachokisema. Ndio maana nawaambia watu kila unachozungumza uwe na hesabu na maneno yake. Mimi na hesabu ya kila neno nalozungumza.
Lakini umegundua vitu vyote huwezi kuvithibitisha. Kwa mfano, sawa, iko hivyo.
Kwa nini nikuthibitishie?
Sawa, unachokiongea, unachowaza. Ukiwaza kuhusiana na sisi kuwa hapa duniani, tulikuwaje hapa?
Mimi siwazi, naelewa.
Elewa, unaelewa nini?
Wewe unaelewa nini?
Kuuliza wewe.
Hekima ni kuuliza swali kwa swali.
Mimi ninachokielewa, yes.
Unajua mimi ni philosopher. Wewe ni mwandishi wa habari.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Yeah.
Na
Sasa unaona tayari tuko peo mbili tofauti.
mimi na ndo uzuri wa dunia. Dunia inabidi iwe hapana, sio unapouona, wewe unapouona, nataka kujua wewe unaelewa nini kuhusu sisi tuko hapa.
Huo ni ubaya wa dunia.
Huwezi kupinga kwamba
Labda nikusaidie wewe. Inawezekana uelewi kwa nini uko hapa. Mimi naelewa kwa nini uko hapa. Sasa mimi nataka nikwambie leo.
tulitokea. Okay.
Wewe uko hapa kuwa mediator na sio kuwa mtangazaji.
Okay.
Yeah. Inawezekana hujawahi kuambiwa hata na wazazi wako, ila mimi nakwambia leo. Uko hapa kuwa mpatanishi, sio kuwa mtangazaji.
Lakini okay.
Yeah. Ukilifanyia kazi utanishukuru baadaye. Kwa lugha rahisi ni kwamba kuwa mtangazaji umepotea njia. Kwa sababu hukuwepo duniani kuwa mtangazaji. Take it from me. Hakuna mtu atakwambia dunia hii isipokuwa mimi. Uko hapa kuwa mpatanishi wewe, sio wale, wewe. Wale wakiniuliza nitawaambia na wenyewe hapo kwa sababu gani. Na hakuna mtu atakwambia isipokuwa mimi dunia hii. Na wao nadhani kwamba tumekutana hapa kwa sababu ya kufanya interview. Tumekutana hapa ili nikwambie njia yako sio hii.
Okay.
Hivi vingine ni vichombeza tu kwenye chips.
Okay.
Yeah.
Okay. Sisi kuwa duniani,
Wewe kuwa duniani.
kwa unazungumzia mimi binafsi.
Unapo realize usiunganishe watu. It's none of your business. Wao kuwa duniani ni kazi yao kutafuta kwa nini wako duniani. Na ndio maana shape zetu za vichwa ziko tofauti. Usizani vichwa vyote viko duniani kwa kazi ambayo unadhani unaifanya.
Okay, nadhani umekosa, I mean swali langu
Nimelielewa, ila wewe hutaki kuelewa jibu langu.
hujalielewa vyema. No, nimekuelewa.
Kumbuka mwanzo nilikwambia unataka tuzungumze realization au socialization. Haukuchagua upande.
Okay. Natamani kuongea kwenye hicho unachokiishi wewe, realization.
Yes.
Sitaki kuja kwenye upande wangu sababu itakuwa na maana, ndio maana nimekuita wewe hapa.
Yeah.
Kwa nataka upande wako wa realization. Nataka kujua wewe unaamini nini kuhusiana na binadamu wewe?
Mimi siamini, mimi naelewa.
I mean, yeah, unaelewa nini?
Wewe hujawahi kutokea duniani, maana wewe ndio dunia yenyewe.
Unaelewa nini kuhusiana na binadamu?
Sasa umetokea wapi?
Okay, okay.
Umetokea wapi? Hujawahi kutokea duniani. Wewe ndio dunia yenyewe. Labda kama uelewi neno maana ya dunia. Waingereza wanakuambia earth, ether, umeme. Sio umenipata? Na wewe ni umeme. Unacho change ni devices. Sasa umetokea duniani wapi? Wakati upo na utaendelea kuwepo. Rejea neno nimesema, maisha uyoga.
Hana mbegu, hana, yaani unachojaribu kusema hatuna tulipotokea, hatuna chanzo.
Hakuna chanzo wala hakuna mwisho. Na dini zenu zote zimewaambia alfa na omega, mwanzo na mwisho is you. Na ndiyo maana duniani kuna maji.
Okay.
Si umenipata?
Okay.
Na wewe ukikosa maji unakufa. Uongo kweli?
Yep.
Si ndio mlivyoambiwa? Sasa utaniambiaje kuna mwanzo na mwisho wakati kuna maji?
Nitakupa hii kitu kimoja kwamba inawezekana mimi na wewe hatujui hii meza nani kaitengeneza. Inawezekana uweze kuniambia jina lake, uweze kuniambia anaishi wapi.
Hajatengeneza, ametranslate material.
Vyovyote unavyosema alitranslate hii material.
Yes. Yeah.
Tunaiona hii meza, si ndio? Na ilivyo na shape, tunaamini kwamba haikuota hapa, imeletwa. Kitendo cha kuwepo uumbaji huu wa hii meza, tunaamini yupo aliitengeneza. Hata kama hatumjui, hata kama hatumuoni, hata kama hatuna taarifa yoyote kuhusu yeye, lakini hiki ni uthibitisho wa uwepo wake. Wewe unachoniambia ni kwamba existence yetu kama binadamu na kwamba flesh hizi, achana na upande wa roho na nafsi bla bla, sijui kama hata unaamini iko hivyo pia, lakini kitendo cha kwamba tupo, mimi nawasiliana na wewe na wewe upo na unaweza kuniambia maneno, maanake kipo kilichosababisha uwepo wetu.
Kwenye jina lako unatumia majina mangapi? Kwa nini hautumii la huyo aliyekufanya uwe hapa?
Nani?
Huyo unayemsema wewe, unayedhani yupo, kwa nini hutumii jina lake?
Sababu sitokani naye,
Hutokani naye wakati unasema ndio chanzo.
ni chanzo cha asili ya kiumbe mimi, sio mimi as Grace.
Kwa nini hutumii jina lake sasa? Kwenye jina lako kwa nini hayupo?
Kuna muktadha wa kutumia, tumekubaliana kama binadamu,
Hatujakubaliana, mimi sikuwepo kwenye hicho kikao.
sio kila kitu wewe kwenye kikao. Okay, una jina unalitumia jina lako sasa hivi, si ndio?
Mimi situmii jina, natumia utambulisho.
Au hitu jina lolote, utambulisho. Utambulisho umepewa, lakini ulijipa mwenyewe.
Nimepewa, sijajipa, na ndio maana sio jina langu.
Oh, okay. But nataka niondoi kwenye ile point yangu ya mwanzo. Napenda jinsi ambavyo nani.
Mimi sijakutoa kwenye pointi na kuongezea pointi.
Nataka kujua unaelewa nini kuhusu hii idea ya kwamba kuna vitu vinajirani. Haiwezekani. Kitu gani kingine unaweza ukaniambia ambacho hakina chanzo zaidi ya UYOGA?
Kila kitu hakina chanzo. Unaposema kila kitu kina chanzo, uko jela my brother. Unajua one of the problem ambayo iko hapa kati yetu ni kwamba wewe unajitahidi kukumbuka wakati mimi najitahidi kukufikirisha. Wewe unataka majibu wakati mimi nataka mjadala wa maswali. You see the difference? Kwa sababu shuleni uliambiwa ujibu moja mara moja ni moja, na wewe umenijibu ni moja. Lakini mimi nikikwambia moja haijawahi kuwepo, utasema ni maneno yangu. Ila wewe utazungumza kwa sababu ndivyo ulivyokuwa programmed. Sasa mimi najaribu kutengeneza njia uone nje, wewe unajaribu kunifungulia geti niingie ndani, kitu ambacho hakitawezekana.
Nipenda ulivyopanga vizuri maneno yako.
Sijayapanga maana sijaandika sehemu.
Okay, iko hivi. By the way, kuandika sio namna pekee ya kupanga. Kichwa kinaweza kupanga. Binadamu maandishi yalikuja late sana. Binadamu alianza
Sasa huo ndo tunaita uwezo wa kufikiri.
Exactly. So, nachojaribu kusema ni kwamba umegundua basi upande uliopo ni mrahisi sana. Upande uliopo ni rahisi sana. Ni upande wa kukosoa kila kilichopo alafu bila kutoa jibu lolote.
Sio kukosoa, sio kukosoa, ni lebo. Hiyo ni lebo umeweka, sio kukosoa.
Inaitwaje?
Mimi nimesema ni kufikiri, sio kukosoa. Unajua watu wengi wakinisikiliza wanasema mimi nakosoa. Na katika maneno yangu nikianza kuzungumza hamna sehemu nimesema jamani sasa naanza kukosoa.
Nataka nikueleweshe kwenye hiyo kukosoa. Tubaki hapo. Sababu umeniambia umesoma lugha, kwa hiyo nakuelewa kwa nini una uwezo wa kucheza na lugha, lakini unatumia lugha zile zile kwenye baadhi ya vitu vyako.
Sasa ndio hiyo ujue kama mahakamani naweza kusimama mwenyewe.
Yeah, na hiyo naliamini. Nilipokuona una uwezo wa kusimama mahakamani. Point yangu ni hii hapa.
Yeah.
Whatever unavyoiita, lakini kitendo cha mimi kusema kwamba dunia iliumbwa hivi na wewe unasema no, iliumbwa haikuumbwa hivi, huo ni ukosoaji. Haijalishi wewe unautafsirije.
Shida pale mwanzo ulikataa ukasema mimi sitaki kuargue.
Nilisema sitaki kuargue kwenye ile point moja.
Sasa my brother, nikwambie hivi.
Kuargue ni kitu nakipenda.
Kama ulibahatika kufika chuo kikuu ambacho kazi yako ni kufanya assignment ili upate alama za ufaulu, basi hujawahi kusoma chuo kikuu, ulienda sekondari iliyochangamka.
Sawa,
Na kama ulisoma shule, kazi yako ikawa ni kuandika notes za mwalimu bila wewe kufikiri kwa upeo wako, basi ulifugwa kama mnyama mwingine yote alivyofugwa. That's why Watanzania wengi na Waafrika wanaogopa argument. Argument maana yake ni mjadala. Unaweka hoja mezani, tunaijadili hoja, na sio lazima tukubaliane kukubaliana.
Yeah.
Tunapotofautiana kukubaliana maana yake tunaishi. Tunapokubaliana kila kitu maana yake tumekufa. Akili zetu hazifanyi kazi. Na ndio shida inakabili nchi za Kiafrika.
Nchi za Kiafrika mkipata watu wanaoweza kuwafikirisha mnasema wanawakosoa. Na ndio maana hata siasa zetu za Afrika zinakuwa za kitoto, kwa sababu watu wanadhani wako pale kupambwa. Walioko kwenye mamlaka wanadhani wako pale kupambwa. Kumbe ukishaingia pale umeingia kwenye uwanja wa mjadala. Inatakiwa tukujadili na tukujadilishe, tujadiliane, tukubaliane kwa kutokubaliana. Ndio maana ya kuwepo duniani. Haina maana wewe ukiwa pale unataka kudictate sisi tuseme unayoyataka. Na ndio maana kwenye maneno yangu yote nimesema sizungumzi ili mtu afate ninachozungumza. Nazungumza ili watu waone njia ya kuanza kufikiri kutoka jela. Maana jela wanapewa majibu. Utalala saa 12, utaamka saa 11, unatii. Sio umenipata? Na ndio maana watu wote wanaotoka jela ambao mimi nimekuwa nikiwa train, wote wanatoka wakiwa wagonjwa. Wanaji-isolate na jamii. Na wengi wanapenda ukizungumza nao baada ya muda mfupi utamwona anakaa pembeni anachuchumaa, kwa sababu ndivyo amekuwa programmed jela. Sasa ndivyo hivyo kwenye uelewa, watu wengi wako programmed kwenye jela ya ufahamu, ila hawajawahi kutoka nje wakafungua milango wakaenda kwenye peo 21 za uelewa, wakaanza kuuelewa ulimwengu na mambo yake. That's a challenge ambayo tuko nayo, na ndio kitu kinatukumba hapa, kwa sababu mmoja yuko jela, mwingine yuko nje. Kwa hiyo nitakachosema watu utahisi kwamba huyu jamaa anataka kukosoa. Mimi sio kwamba nakosoa, ndivyo ilitakiwa akili zote zinafanya kazi, unafikiri. Kinyume na hapo utakuwa jela. Ndio maana nikakwambia kwamba watu wengi wakienda mahakamani lazima watumie mwanasheria, maana hawana uwezo wa kufikiri. That's why lazima utumie mtu mwingine wa kukusaidia. Na yule mtu sio kwamba anakusaidia, no, na yeye mwenyewe anakumbuka vifungu vya sheria. Kwa nini unaweka vifungu wakati una discuss kitu ambacho ni logical?
Okay.
Yes. Kwa unapotoka jela hauna reference. Na unaweza ukahisi sehemu niliyopo mimi ni rahisi. My brother, huwezi. It's very hard. It's very hard. Sio sehemu rahisi kuishi.
Ugumu wake unaletwa na nini?
Yaani hapo ni katikati ya uhai na mauti.
Kuna faida gani sasa kuishi sehemu hiyo?
Ni nzuri, it's lonely at the top.
Uzuri wa loneliness ni nini?
Uzuri kwa sababu unaishi katika utimamu wako.
Okay, utimamu ambao
Haujaondolewa middle attention.
okay.
Yes.
Kwa unakuwa
Lakini ukiishi maisha mengine unaondolewa middle attention. Kwa unaishi social life, sio realization life. Unatakiwa utambue maisha unayoishi, sio ukariri maisha unayoishi. Ndio maana mtu wa kawaida anajua amekuwa programmed, atakunywa chai, atakula chakula cha mchana, atakula chakula cha usiku. Maana ndivyo amekuwa programmed. Ila akienda kwenye economics ajui kwamba kuna hiyo wachache, wengi wawe na vichache na wachache wawe na vingi. Ajui kwamba yeye kula milo mitatu ni ujasusi ulitumika kumfanya ale milo mitatu. Ajui kwamba kula kila siku ni ujasusi ulitumika na sio uelewa uliopo.
okay, unanipa
Sasa labda nizungumzie mambo madogo madogo ambayo unaweza ukathibitisha wewe mwenyewe. Maana hayo mengine kidogo yatakupa shida. Labda nizungumze hayo madogo madogo.
umegundua pia kwamba wewe ni mtu ambaye uko mapema sana kufahamu kwamba mtu wa pili ana upeo mdogo endapo afikiri kama wewe.
Ndio maana nikakwambia mimi sina haja ya kutumia simu kuwasiliana na wewe.
Okay, lakini tulikuwa tunatumia simu mpaka
Wala sina haja ya kuhitaji nauli. Sasa si hauko kwenye upeo wangu, utawasilianaje na wewe?
no, ungetokea mimi ningefurahi sana.
Haupo kwenye upeo wangu.
Okay, kwa hiyo
Ila watu niliokuwa nao kwenye upeo wangu wanajua.
okay, wherever upeo utakapo, umesema kwamba hayo maisha sio rahisi, na naweza nikakuelewa kiukweli, sio rahisi kwa sababu maarifa mapya yanakuja na hofu mpya.
Yes.
Yaani kuna vitu ukivijua, either ikupe hofu au ikupe hiyo realization unayosema ambayo itakufanya kwa watu wengine, kutoka jicho la watu wengine utakuwa weird, kwa maana ya unapozungumza unayoyaamini, kwa sababu I'm sure kuna mtu ambaye huwezi kumletea mpaka sasa hivi, huwezi kumwambia hakuna Mungu, lakini hicho ambacho unajaribu kuniambia,
Hiyo ni matatizo yake binafsi, akiona yupo sawa. Mimi nasema hayupo na I'm good. Kama yupo atokee hapo kwenye interview. Si unaona yeye mwenyewe ameshindwa kuprove kama yupo.
lakini na wewe kuna vitu vingi umeshindwa kuprove wewe umeshindwa kuprove vitu vingi.
Yeye mwenyewe ameshindwa kuprove kama yupo atokee.
Okay, ngoja nikupe mfano
Basi mimi ni Mungu kama nimeshindwa kuprove.
ngoja nikupe mfano mmoja, hii ya mwisho, kuelekea mwisho. I really like hii discussion. Sijawahi kukutana na discussion. Sema issue ni kwamba tu wewe unipi kuna wakati unakuwa mtu wa lugha, kuna wakati unakuwa mtu wa maarifa. Nilikuwa natamani ukae kwenye maarifa ni kuchakate bila kujali lugha sana.
Sawa. Sawa, sawa.
Ni uchakate maarifa yako kwamba Kuna kitu kinaitwa akili, intelligence. Ni kitu ambacho hakuna mtu anayejua rangi yake, hakuna mtu anayejua umbo lake, hakuna mtu anayejua, yani hata wanasayansi wakwambia huyu mtu ana akili, kwa maana hizo kumbukumbu wanazopimaga wa IQ, kuna wanakuuliza maswali, kwa hiyo wanaona viashiria vya akili, lakini hamna mtu anayejua akili. But kila mtu anaweza kukwambia kwamba hey, nahisi akili yangu ndio inanifanya mimi na run mambo yangu. So point yangu ni nini? Kuna kitu kinaishi kwenye hiyo form ambayo hakina mwili, hakina rangi, hakina chochote unachokiona, lakini kina uwezo wa kumove hivyo vitu. Maana yake kuna energy kubwa kuliko sisi. Nitakupa mfano mwingine hapo hapo. Kihistoria, sasa nitarudi kihistoria, mimi ni mtu wa historia pia. Kihistoria wanasema popote binadamu alipoenda, regardless alikuwa ni wapi, alipokutwa, alikuwa na vitu viwili ambavyo ni sense alikuwa nayo. Sense ya kwanza binadamu alikuwa nayo ni sense ya uongozi popote, ambayo tunaiona kwenye baadhi ya wanyama pia, kwamba unamwona kuna wanyama wanatambua sense ya familia na uongozi, kuna ambao hawatambui. Hata simba ana sense ya uongozi. Kitu cha pili ambacho binadamu alikutwa nacho popote, alikutwa na idea kwamba kuna nguvu kuu kuliko wao wanaiamini. Ilikuwa inatofautiana jinsi wanavyoiamini na jinsi wanavyoifikia hiyo nguvu kuu. Lakini nikikusikiliza wewe ni kama unaamini hiyo nguvu kuu haipo, kila kitu kilitokea tu kama uyoga everything. Na nimekusikia ukitaja uyoga sana, nadhani kitu ambacho unakipenda kwa sababu kinakuthibitishia mambo mengi sana. Unawezaje kuishi kwenye hiyo situation?
Situation ipi sasa?
Nimesha kueleza kwamba tayari kuna vitu vimeshathibitishwa kihistoria. Wewe umekuja katikati. Don't you think it's too late?
Mimi sijaja katikati. I've been here for a long time.
Okay.
Yeah.
Tell me about it.
Wewe ndio umekutana na mimi sasa hivi. Mimi niko hapa for a long time.
Okay.
Watu wanaonifahamu toka nikiwa hiyo tafsiri inaitwa mtoto, hana washangai kuona nazungumza hivi.
Ya kushangaa kuna clip moja kwako nilikutana na wewe.
Hawashangai.
Okay.
Clip ilikutana na mimi inasema wale wanawake kwa kweli ambao wamekaa majumbani, nataka niwaambie kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika hii jamii. Zile shughuli zote za nyumbani akiamua kuzimonetize, kuziconvert kuja kwenye hela, wata make a lot of money. Dunia tulionao sasa hivi, wanaume hawaoi tena wanawake wa kukaa nyumbani. Wanaume wanaoa wanawake wasaidizi. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanamke ni msaidizi, sio mtu wa kusaidiwa. Kwa kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu. Nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu.
Kuna vitu vishatokea nyuma kabla hujazaliwa. Unasema hujazaliwa. Kabla hujafanyaje umesema? Ulitokea wewe uliletwa.
I've been here.
Ulikuwa hapa. Vita ya kwanza ya dunia ilikukuta hapa.
Ilinikuta hapa.
Okay.
Maana babu yangu alikuwepo
Oh.
na alipigana hiyo vita. Kwa nilikuwepo kwenye viuno vyake.
Kwa hiyo unaamini ulianza kuwa na impact duniani kabla hujawa na flesh, kabla hujapewa flesh.
Of course, siamini, naelewa.
Ulikuwa unaweza kufanya nini wakati huo?
Kuna vitu mimi nikikueleza, ndio maana nikakwambia vitu vingine vitakuchanganya.
Haviwezi kunichanganya.
Vitakuchanganya. Ndio maana nikakwambia wewe uko hapa kuwa mpatanishi, sio kuwa mtangazaji.
Okay.
Si umenielewa vizuri? Kwa sababu kazi yangu mimi ni kukuonesha vile visivyoonekana kwa macho.
Okay.
Na kama ulivyosema watu hawezi kuthibitisha akili iko wapi, mimi naweza kuthibitisha akili ilipo. Na ndio maana watu wakitaka kukuloga uwe chizi.
Please.
That's why ukifa huo mwili unaoita mwili, funza wanatoka. Swali, funza wamekuja au ulikuwa nao?
Lakini haiondoi the fact kwamba tunauita mwili.
Mimi najua hauna mwili kwa sababu iron ikipungua ndani yako mifupa yako inapata shida. Uongo kweli? Sasa mwili maana yake ni nini?
Haiondoi mwili ni mwili, ni flesh, ni ile jumba tulilopo.
Si kweli. Huna mwili.
Tuna nini? Hii inahitaji unaitwa
Huna mwili. Huna mwili. Hiyo ni tafsiri ya macho yako, sio mwili.
Okay. Okay.
Sio, umenielewa my brother? Kuna tafsiri ya macho yako na memory ambayo umetengenezewa inakuambia huo ni mwili, sio mwili.
Okay.
Ukisema huo ni mwili, umejifunga jela ya kujielewa. Huu sio mwili.
Unaitwaje?
Sasa natakiwa utafute uelewe.
Umegundua sio nani style yako kwamba hichi sio ni nini, una majibu.
Ukumbuke ni
Amini huo mfumo na uamini wewe wa kila mtu kuanza kivyake, unaweza ukafunction kivyako ikawa unaelewa kwamba unaweza ukafanya, unawezaje kuelewa kitu ambacho hujawahi kukipractice?
siamini, naelewa. Naelewa kwa sababu hata kwetu tumeishi kila mtu anatumia akili yake na we are good.
Okay.
Nashukuru kwamba baba yangu alitengeneza hayo mazingira, kila mtu kutumia akili yake.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwamba mimi nimeanza kuona TV nyumbani kwetu nikiwa form 6.
Mimi sijaiona kabisa mpaka nafika juu.
Sasa mimi nikiwa form 6. Na sio kwamba naiona imewaka, naiona imezimwa pale mbele kwa ajili ya kutishia maadui wakitutembelea kwamba na sisi tuna TV.
Kumbe mlikuwa mnajali nje wanawaza nini?
Hatujali. Umeelewa vizuri, umesema vizuri. Kuna wakati natakiwa ushuke kwenye upeo wa watu. Yeah.
Kwa ndo wakati huo mlikuwa mnajaribu kushuka kina nini?
Mzee ndiye alikuwa anajaribu, sio mimi. Mimi ukija kwangu hadi leo hamna TV na sitarajii kununua wala redio sina. Hata clip unazoziona mtandaoni mimi siangalii. Jaki yule Kabalo unayemwona ndiye anadili na hizo na wengine. Mimi siangalii wala sisikilizi. Hata interview hapa sitaangalia wala sitasikiliza. Ila wao wataangalia, watasikiliza.
Okay.
Yeah, I don't do that. Kitu pekee naweza kusikiliza na kuangalia mara nyingi zaidi ni mziki ambao natengeneza mimi.
Yeah, nilikuona by the way una kibao.
Yes. Hiyo naweza nikasikiliza mara kadhaa mara kadhaa, lakini vitu ninavyoongea siangalii wala sisikilizi.
Sawa. Nimependa hii discussion. Tumalizie na nimeona kwenye muziki, speaking of, nimeona ngoma yako na unazungumzia mapenzi. Kwa hiyo uelewa wote bado umemzungumzia baby.
Wewe umetafsiri ni mapenzi.
Angalia jamaa sasa.
It's up to you.
Okay.
Na unajua ndio shida ambayo nadhani Watanzania tuko nayo.
Kwa nini unaiita shida? Kila jinsi ambavyo mtu ataelewa.
Naona nadhani ni shida kwa sababu yes, yeah.
Oh, kaka, sorry, sijakukatiza. Unafahamu kwamba wewe ni haki yako kuniambia kitu, lakini unafahamu kwamba ni haki yangu 100% ninavyoelewa. Yaani ni uhuru wangu.
Haki ni nini?
Okay, umeingia kwenye lugha hapo. Sasa nilikwambia tuingie kwenye maarifa. Unafahamu kwamba nina uhuru, mimi nina uhuru, by the way show ni ya taarifa na maarifa.
Haya ni maarifa.
Na uhuru wa kuelewa ninavyoelewa mambo. Na uhuru wa kutafsiri dunia ninavyotafsiri. Huo uhuru ninao na hatakiwi kuniingilia mtu wa
Sio uhuru na usawa.
usawa sawa utakavyouita, lakini ni haki yangu, ninayo hiyo, ninayo mamlaka,
Sio haki, uko sawa.
niko sawa, niko sawa, unakuwa uko sawa.
Kwenye upeo uliopo uko sawa, na mimi upeo niliopo niko sawa.
Lakini umegundua kwamba kuna wakati kama hauruhusu hivi watu waelewe wanavyoelewa kwa upeo wao.
Niko sawa. Sasa ni kazi yao kufanya homework.
Okay.
Mimi nimekwambia hivi, mimi sio mwalimu. Siko hapa kutoa maarifa kwenye akili yako na kukujaza mabokoboko. Sio umenipata? Mimi ni mtafuta njia. Niko hapa kukuonesha njia ninazotafuta. Haina maana lazima na wewe uzitafute.
Okay.
Yes.
Ni nini? Sio mapenzi yale. Ni nini?
Sio mapenzi, wewe umetafsiri ni mapenzi.
Kile kibao ni nini?
Mimi naona it's a work of art. Ni sawa nikisikia shirika la nini BASATA wanafungia mtu wetu kwa kucheza nusu uchi.
Na
Wakati mimi nikienda kijijini kwa mama yangu kule Majita Musoma, akina mama wanaoga uchi hapo tunaoga nao na nobody bother. Sasa wapi kuna nusu uchi?
muktadha kaka.
Hakuna muktadha, perception. Kwa sababu watu wako kwenye jela ya kidini, kwa wanahamisha perception zao za kidini wanaletea na watu wengine, kwamba mtu akivaa kimini ni muhuni, yuko uchi. It's a work of art. Kwa mimi nikisikiaga kwamba BASATA anasema wamefungia kwa sababu maudhui sijui na nini, I wonder. Kwa sababu utasema kwamba hiki ni kinyume na maadili wakati bafuni watu wanaoga uchi. Wakiwa wanavaa nguo wanavua, wanavaa wako uchi. Sasa maadili tunasema maana yake ni nini?
Si eneo la kuonyeshea watu.
Ni vitu, ni upeo wa chini wa uelewa. Wanaosema hivyo wana translate kwenye upeo zao za kidini wanaleta huku. Na mimi I'm telling you, sisi mambo ya kidini yalivyoanza kuportray the work of art kama kitu kibaya, ndio habari hizi zilikuwa mbaya zaidi. Siku dini ziliandika kuna kitu kinaitwa uzinzi ambacho watu ukiwaambia waeleze maana ya uzinzi ni nini hawaelewi. Ndio siku hiyo ulianza kuona ya mambo anaita kinyume na maadili. Lakini hakuna kitu ni kinyume na maadili. That's a work of art. Na wewe unaweza ukahisi nazungumzia mwanamke kwenye hizo nyimbo, ila mimi naelewa nilichozungumza sio mwanamke. Listen to my lyrics.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Ukitaka uelewe kitu changu chochote, elewa mara 7. Usielewe mara moja.
Sawa.
Yeah.
La mwisho kabisa ambalo nilikuwa nataka kuzungumza kwenye hiyo, kuna wakati umeniambia kwamba media, watu kinachoangaliwa kwenye media, Na ndo mawazo bisha kliki ya namna hiyo mengi sana kwenye mazungumzo yako nikiyachakata. Media zinachokitangaza kimeathiri watu. Yaani media zimekuja kuathiri, uligusia ile.
Yes.
Kwa maana yake tunachokisikia au kukiona kinatuathiri sisi ni kina nani? Hiyo nakubaliana nayo.
Exactly, kinakuondolea ukuu wako.
Kinakuondolea ukuu wako. Lakini wewe unapinga kitendo cha BASATA kuzuia watu kuona utupu wa mwanamke barabarani.
It's a work of art.
Lakini inaathiri na watu.
Maana kwa mtu kama mimi, kwa mtu kama mimi.
Ukitukana kwenye nyimbo, nimesikia tusi, nimelisikia lile tusi.
Sio tusi, sio perception.
Kama
Wewe umesoma Kiswahili na Kiingereza.
hebu kwenye media hiyo perception.
Umesoma Kiswahili na Kiingereza, si ndio? Umesoma aina za maneno. Kuna aina ulisoma inaitwa tusi. Sasa nirudi kwenye upeo wako.
Tusi tumaanishi neno, neno. Tusi tunamaanisha kwa maana ya kashfa.
Umesoma neno linaitwa kashfa. Aina ya maneno zile. Kuna neno umesema kashfa, umesoma tu vitenzi, nomino, vinini vinini. Sasa utasemaje haya ni matusi? Utusi maana yake nini? It's your lower perception. Ndio maana nikakwambia mimi ukiniita mwanamke I don't care.
Umeelewa kwamba logic yako ina uliyotoa hapo ni haijibu bado hicho nilichokisema, kwamba umekubali kwamba tunachokiona na kukisikia kinaathiri tunavyotenda na kuwaza.
Mimi najibu kinaathiri ukiamua.
Umegundua sasa basi una haja ya kuilaumu media kama ni.
Mimi sijalaumu media, nimekuelewesha ukweli kwamba sio vyombo vya habari, ni vyombo vya kiintelijensia vilivyokuwa design kwa sababu za kiintelijensia. Nobody created media ili akupe habari, kwa sababu hata habari sio hiyo, habari ndio inayokupa kwamba Mungu hayupo.
Kwa unamzungumzia wale media mtu alifungua juzi kina Majei na kina Mzee Mengi, au unazungumzia hao walioanzishaga miaka hiyo ya nyuma?
Nazungumza walioanzisha, na ndio maana wewe huwezi kuanzisha bila kupitia sheria zao walizoanzisha wale.
Miaka hiyo ya nyuma. Ni utaratibu wa nchi mzee wangu.
Sio utaratibu wa nchi. Hauna nchi wewe, una nchi wapi? Wewe una nchi. Sio utaratibu wa nchi my brother.
Okay.
Hauna nchi. Nchi yako inaitwaje?
Tanzania.
Sio nchi. Wewe unaelewa kama nchi, mimi naelewa tofauti.
Okay, umefanikiwa kuwafungua ngapi wakawa una nani hiyo njia yako sofa?
Sijui.
Ah, okay. Kama ulivyosema anayefanya mambo ya maana hana muda wa kuhesabu.
Kwa nini hesabu? Kazi yangu ni kumwaga mbegu.
Lazima ujue lakini okay.
Sio lazima nikijua maana yake nataka nini.
Kwa hiyo unaongea una
I'm just here to live. Sio kukusanya memories. Mimi siko hapa kukusanya memory. No, mimi niko hapa kuishi wakati uliopo. Yes.
wow.
Kwa hiyo anayeona nimembadilisha is up to yeye, it's none of my business. Mimi niko hapa kuishi kile ambacho naona ndipo ninavyotakiwa kuishi. Siko hapa kubadilisha mtu yoyote, wala siko hapa kumwambia mtu yoyote anifuate. Maana mimi sihitaji wafuasi. Ningekuwa nahitaji wafuasi kwa upeo nilionao mimi, ningekuwa sasa hivi nimepiga hela mingi sana. Yaani Dar es Salaam nzima ingekuwa nimezima Afrika. Mimi nikiamua kuanzisha kanisa hapa, mimi nazima Afrika, sizimi Tanzania au Dar es Salaam, Afrika. Na dunia itakuja hapa kuniabudu. But I don't want. Take it from me. Huamini nijaribu. Wewe unadhani kuna mtu gani wa kidini anaweza kukaa na mimi tukaongea?
Anaweza akashindwa kwa sababu zake labda.
Ukimtoa papa, sio sababu zake, hana uwezo huo.
Inamaanisha ni hana uwezo.
Hana uwezo huo. Mtu anaweza kuongea naye labda papa. Maana sio namuamini, naelewa upeo wake wa uelewa.
Ah, unamwamini Papa
Naelewa game anayocheza. Kwa hiyo at least tunaweza tukakaa tukacheza chess. Au wengine labda draft.
Shukrani sana mwanangu kwa kuja kwenye show yangu ya taarifa na maarifa.
Yes.
Na umerudia kama mimi sio mtangazaji. Yes, mimi nasemaga pia hewani mimi sio mtangazaji.
Yeah. Ukiamua uifanyie kazi it's okay. Ila ukiamua uendelee kutangaza unajicheleweshea ufalme.
Hapana, sicheleweshe kwa Okay, nikiwa mpatanishi unaona naenda kufanya nini?
This is not your kingdom. Sasa hiyo ni kazi yako kufanya homework.
Si nitapata hela ambazo umesema ni useless.
Sasa unatakiwa uwe na akili.
Au kujichelewesha na
Unaenda kupatanisha kupata hela, unaenda kupatanisha kutengeneza ulimwengu uendelee. Maana hadi hapa sasa hivi ulimwengu umekufa na wewe ni mmoja wa watu umeshiriki kuua. Kwa hiyo hesabu zako zinahesabika, siku ya mwisho utachomwa.
Siku ya mwisho ipo kumbe. Siku ya mwisho ipo kumbe.
Sasa umesema nizungumze kwenye upeo wako, sasa nifanyeje?
Ngoja kama sijatokea popote, why should I? Kwa nini nifanye?
Hata usipotaka, take it from me, hata usipotaka.
Okay. Ina faida gani kama hamna sehemu nitaenda kuumizwa?
Sasa nakwambia hivi, wewe hata usipotaka kuwa mpatanishi sasa hivi utakuwa tu.
Hata usipotaka.
Kwa faida ya nini sasa kama dunia haina mwenyewe?
Wewe ndio dunia. Kuna sehemu utalipa gharama kubwa ili uwe mpatanishi. Kwa hiyo ni bora uwahi kabla hujalipa hiyo gharama, maana itakugharimu sana. Sikutishi,
No, sishiki.
ila namaanisha
Unafahamu kwamba maneno unayoongea nishaambiwa pia na watu wa dini nao wanaongea kama wewe hivyo.
hawawezi kuongea kama mimi.
Wanasema hivyo, unaona una hiki, una hiki.
Labda wao, mimi sijakuona, mimi sijakuambia nimekuona, mimi naelewa.
Umejua. Lakini wewe tu ndo unaelewa.
Nimekuambia mimi nikienda darasani wanaposoma watoto wadogo hawana haja ya kusubiri mtihani wa taifa. Kwa hiyo ondoka kafanya hiki, ondoka kafanya hiki, biashara imeisha. Potezeana muda tusubiri mtihani wa taifa kazi gani? Wakati hamna taifa.
Ase, nashukuru sana umeniwazisha. Naweza kusema hivyo. Ni interview ambayo umesema uiangalie, ni interview inabidi mimi nikaiangalie ili nijue vitu umeongea nini, sababu kuna wakati nilikuwa nasikia tunaongea lugha, kuna wakati nilikuwa nasikia tunaongea maarifa hayo ambayo ni deep. So yeah. Dar es Salaam ni nini mwanangu kimenani kwa kuendelea sasa? Unachili zaidi mkoani.
Mimi hapa nakuja mara nyingi tu. Ni leo nimejisikia kuambia niko hapa.
Na kwa ni sehemu unakuja sasa.
Hii ni sehemu sasa hivi na wiki ya 3 niko hapa.
Kwa hiyo umejua kwamba nitakiwa leo tukutane.
Naelewa, nimekuambia nikitoka nje naelewa anga. Kwa mimi siji wakati unataka wewe. Nakuja wakati wa wakati. Sijui umenielewa vizuri. Mimi siangalii, kwani umeona nina saa hapa?
Okay?
Mimi siangalii saa, ila wewe unayo.
No.
Mimi hata nikiwa na saa nimeiharibu, navaa kama urembo. Siangalii saa. Kwa sababu nikiangalia anga najua leo napaswa kufanya nini. Au siku gani napaswa kufanya nini.
Hii dunia haijaharibika kwamba binadamu washaweka vitu vyao too much ambao hamwezi kuhusiana na mambo yenu.
Mmeharibu mazingira yenu mnayoishi nyie watumwa, lakini dunia sisi tunaoishi walimwengu iko sawa.
Okay.
Maana nyie mkijenga mnaona dunia inaendelea. Mkinunua gari mnaona dunia inaendelea. Ila mimi najua inaisha.
Hivi kuisha dunia itamaanisha ni kuisha kwa binadamu au wanyama au wadudu?
Upeo wako ukishaisha dunia imeisha. Kwa sababu vitu vyote tunavyotumia hapa mna Mtanzania ametengeneza.
No.
Hujaona dunia imeisha?
Dunia haijaisha.
Imeisha.
Imetengenezwa na binadamu.
Sio binadamu. Swali, umesema tuna nchi ya Tanzania. Kuna Mtanzania ametengeneza hata kimoja hapa?
Yeah. Sio lazima labda kuwa na nchi haihusiani na kutengeneza vitu vyake.
Sasa ukishaona hivyo ujue watu akili zao zifanye kazi kwenda mbele. Mimi ukija nyumbani kwangu vitu vyote nimetengeneza mwenyewe.
Okay, wow.
Hadi ramani ya nyumba nimetengeneza mwenyewe.
Sasa imagine maisha yako hayo. Hayo maisha unahisi jamii
Maana siwezi kuishi kama wewe na uwezo huo. Wewe umeambiwa lazima utafute architecture, mimi najua na uwezo wa kuwa architecture.
wewe mmoja, lakini mkiwa 1000 unajua hamtaweza kuishi kijiji.
Yes. Tutaishi kwa sababu tutakuwa huru.
Nani atamsaidia? Kila mtu anajua.
Imagine ningeteseka kutafuta hela ya kumlipa architecture. While I can do it myself.
Tunasema
Ningekuwa mtumwa wa kutafuta seremala nitengenezee kitanda na makochi. While mimi mwenyewe naweza kutengeneza. Na sijaenda VETA kama inavyotakiwa.
umemnyima seremala riziki yake.
Sijamnyima atumie akili yake kufanya mambo mengine.
Sasa mambo yenyewe unauza, kuna vitu unauza, wewe unauza kitabu, si ndio?
Siuzi kitabu mimi. Kwani kuna sehemu umeona nasema jamani nauza vitabu?
Unauza nini? Lakini vile vitabu hujaandika bure, ugawi bure.
Sawa, kuna sehemu umeona nasema nauza.
Sawa, lakini ugawi bure.
Mimi nimegawa vitabu 4000 bure nchi hii.
Hujaprint bure.
Nimetumia hela na sijamdai hata mmoja shilingi 100.
Unafanya
4000.
kwa nini unafanya hivyo kwa faida ya nini?
Wewe inakuhusu nini?
Wow.
Kwani ukienda baa ukagawa shikaji zako bia unawapa kwa sababu gani? Au demu wako kamletea mazawadi. Sisi kama taifa inatusaidia nini? Unapomtoa out demu wako kama taifa si inatusaidia nini?
Unajua, okay, kitu ambacho napenda upande huu unanisaidia,
Hujajibu swali. Sisi kama taifa inatusaidia nini wewe ukimtoa girlfriend wako out?
sio kama taifa, mimi kama mimi, kuna jambo la kitaifa, jambo la kibinafsi.
Sasa hujaona wewe ni mtumwa. Si umeona mfumo umekutengeneza kuwa mbinafsi. That's why unamtoa girlfriend wako out. Kwa nini unatoi na wengine? Wewe ni ubinafsi. Sasa mimi sio mbinafsi, mimi nawatoa wote out. Ndio maana nimegawa vitabu 4000 bure. Sio umeelewa tofauti sasa?
Okay.
Sasa ndio maana ukiwa kwenye mfumo unakuwa mbinafsi, maana shule uliambiwa ficha mwenzako asiigilizie. Ila mimi nataka nikuambie watu wote niliosoma nao mimi nimeshiriki kuwasaidia wafaulu mitihani. Hata kama hamna mahali wameenda kusema jamaa alitusaidia.
Ila mimi nawajua hadi kwa majina na sura nawajua.
Okay.
Yeah, na ndio maana nakwambia hakuna mitihani ya taifa nchi hii. Kwa sababu mimi nimeshiriki kuwapa watu mtihani wangu na wakafaulu. Na ninasema wazi tu, I don't care. Maana nimefanya, ila huwezi kusema maana unaogopa utashikwa. Ila mimi nimefanya mtihani wangu, nimefaulisha watu darasa la 4 watu 82. Darasa la 7 watu 86. Na nilikuwa naitwa vikao na walimu wananiomba nifanye hivyo. Na hata wakitaka majina serikali naweza nikawataja. Na nje kulikuwa na polisi. Wewe huwezi kusema habari hizi. Si umeona hivyo riski kuwa kwenye upande wangu?
Mimi na enjoy kwamba uko upande huo, lakini nilikuwa natamani hivi huyu jamaa anafanya, sema umeniambia ndio hivyo, yani anafanya kwa faida ya nini sasa? Hana kitu mbele alichokiweka, yani ni realization yake mwenyewe.
Sina kitu nilichoweka.
Uko open mind.
Yeah, mimi naishi, mimi sipeleki girlfriend wangu out. Ila kuliko nimpeleke out ni heri hiyo hela nitengeneze vitabu niwagawie watu waendelee kufikiri.
But maisha yako
Na it's none of my business.
ye,
Wafikirie wasifikirie, it's none of my business. Kuna siku tu atanishukuru kwa nini?
lakini girlfriend wako angeweza kukushukuru sana.
Sio wangu pia, maana nikifa atakuwa na mtu mwingine.
Mpaka ufe kaka.
Anaweza kaamua hii movie iishe, Sterling afie kwenye maua na sitakuwa na cha kumfanya. I enjoy the moment.
Umeona sasa umeacha kumfanyia manzi yako kitu kwa sababu unaogopa kitu ambacho ni possible.
Siogopi, naelewa.
Okay, unaelewa vitu ambavyo
Kwani kumtoa out ni kumfanyaje?
ni kumtengeneza memory
Mimi nikiongea na girlfriend wako nusu saa na kuacha. Take it from me.
aje kwako ambao nani?
Uamini, mpigie simu niongee naye.
Ah, unasemaje? Unasemaje?
Maana wewe unadhani unamtoa out, hujawahi kumtoa out. Kumtoa out ndio hivi ninavyozungumza.
Lakini si mimi
Pale mnaenda kupumbazana tu na kula matakataka basi. Out ndio hivi.
aje kukula huku.
Out ndio hivi ninavyomtoa out.
Ah, lakini hajawahi kukula.
Kama mwanaume sasa hii niwafundishe labda. Kama mwanaume kumtoa out mwanamke sio kumchukua na kumpeleka kwenye hoteli fulani mkaenda kula. Kumtoa out ndio hivi. Kila mwanamke duniani akiwemo mama yako na dada zako, furaha yao kubwa sio kupelekwa mahali kula, ni kuwa na mwanaume mwenye akili inayofanya kazi kwenda mbele. Yaani anaweza kusolve kila kitu kwa akili yake. Ndio tamanio la kila mwanamke dunia hii. Hivi vingine ni kelele tu mnawapigia.
Lakini si anapitia kwenye system ambayo imeshatucheat, inataka kutoka.
Ndio nakwambia ni kelele. Sasa hii ndio out unaotakiwa kumtoa girlfriend wako, umuoneshe kwamba you are a man. Sasa kwa sababu sasa si ndio ujinga mliolishwa, ndio ujinga mliolishwa.
Story tu, hamna msosi, hamna hata kidogo. Kwa nini unaita ujinga wakati ni vitu ambavyo tunapenda? I feel like napenda kuogelea.
Sio ampendi, mmeuziwa uoga.
Napenda kuogelea.
Haupendi kuogelea maana we ni maji. Unapendaje kuogelea?
Yeah, man.
Sema unapenda kuconnect, sio unapenda kuogelea. We ni maji tayari. Sasa unapendaje kuogelea? Ukipenda kuogelea maana yake hauna maji ndani yako.
Yapo ndani nataka kwa nje yangu nataka.
Una connect, haupendi kuogelea.
Okay, una
Unarudi tu kwenye asili yako, haupendi kuogelea. Kwa hiyo ukisema eti unamtoa girlfriend wako out ili aone wewe ni mwanaume,
akaogelee, akaconnect basi. Nataka anapenda kuconnect.
ule ni ujinga unafanya, kwa sababu yuko jela. Mimi moja ya vitu naelewa sisi Afrika, moja ya watu wako jela bara letu la Afrika ni wanawake.
Okay.
Na I'm telling you, bara hili wanawake wakibahatika kutoka jela halitawaliki, na tutakuwa huru na tutakuwa bara kubwa duniani.
Na sisi hatutaki watu kutotawalika.
Ndio maana nasema hivi, siku wanawake wakiwa huru bara hili, bara hili litatikisa dunia.
Okay.
Yes. Liko hivi kwa sababu wanawake wamefungwa jela ya kumlilia Mungu. Siku wakirealize wao wenyewe ni goddess, na kuambia dunia itakuja hapa Afrika kutubu. Na wanaume mnadhani nyinyi ndio mnalinda bara hili, si kweli. Wanawake ndio wanalinda bara hili. Yes.
Okay, that's good.
Na wako jela, ndio maana tunapata shida tulizo nazo. Siku wanawake wakiwa huru tu, bara hili imeisha. Na ndio maana hujawahi kusikia popote African King, kuna African Queen. So lazima to root back to our nature.
Makes sense.
Yes. So it makes sense, ndio hivyo ilivyo. Ndio maana hata kwenu wewe mama yako ana heshima kubwa kuliko babako.
Yeah, pale ni kwa mama fulani, sio kwa baba fulani mara.
Yes. Na ukitaka ujue mwanamke wa Afrika na heshima kubwa, Jifunze kuhusu nyuki, anza kufuga nyuki utanielewa.
Okay.
Yes. Mwanaume ana kazi yake lakini haina thamani kama ya mwanamke.
Hiyo nakubaliana na wewe.
Si umeelewa vizuri? Yes. Sasa siku wanawake bara hii wakianza kuwa huru, hamna mzungu atatutisha. Wanatutisha kwa sababu sisi sio viumbe vya hisia, wanaume. Ndio maana wanatutisha na sisi tunaobey. Na bara hili halihitaji majeshi, linahitaji wanawake wenye akili timamu. Sasa kumtoa girlfriend wako out akale mapiza, unaendelea kutengeneza kilaza mmoja ambaye hatakiwi. Kwa
Lakini kila sasa atakukimbia sasa kwa sababu tayari it's too late. Sometimes I'm telling you.
unaishi naye kwa sababu una hofu.
Na wewe umtoi kwa sababu una hofu.
Mimi sina hofu.
Moja.
Mimi sina hofu.
Okay.
Out yangu mimi brother ni kubwa kuliko unavyofikiria, na hamna mtu nchi anaweza kuiafford.
Sio haiendi viwanja, ni kwenda kunipigisha story.
Hata nikikupeleka viwanja, you can't afford it. Inabidi wewe mwenyewe unayepelekwa viwanja wewe umejipanga. Maana viwanja atakavyokupeleka ni vya hatari sana.
Masayansi fulani hivi, wakanda fulani hivi.
Kuzimu fulani hivi, gambos.
LiveNaGee. Hii ni madini.com.